Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu, Katibu Mkuu Kiongozi, Naibu Waziri wa Elimu, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Waheshimiwa viongozi, wakuu wa mikoa, Naibu Katibu Mkuu wa CCM, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa Mjini, viongozi wote mlioko hapa, wazazi, walimu, wanafunzi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Waziri Lela wakati anahamasisha mjibu, nikaona sauti ziko chini, kasema mimi nisiseme sasa hivi, baada ya kula nitasema mimi. Nadhani sauti zitakuwa juu zaidi. Lakini nataka kusema mambo machache kabisa kwa sababu walionitangulia kwa kweli wameyasema yote. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Naibu Waziri na waziri wameyasema yote niliyotaka kuyasema. Na leo si siku ya maneno. Leo tumekuja hapa kufurahi, kupata chakula kwa pamoja, kupiga picha na kupongezana. Kwa hivyo nitajitahidi sana kupunguza hotuba ndefu. Baada ya kusema hayo, niseme la kwanza ni shukrani. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana katika hafla hii. Lakini vile vile tumshukuru kwa kuiwezesha nchi yetu kufanya au kupiga hatua katika sekta ya elimu kwa kupata ufaulu mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Pili, nishukuru viongozi wote wa Wizara ya Elimu. Kama ilivyosemwa hapa, kwa kweli ni juhudi za pamoja. Kwa hivyo niwapongeze wote kuanzia waziri, naibu waziri, katibu mkuu, wakurugenzi, watendaji wote wa Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Niwashukuru wazazi. Bila ya wazazi hii kazi ingekuwa ngumu. Maanake ni wakati mfupi unakaa shule, wakati mwingi zaidi unakaa nyumbani. Kwa hiyo hii inataka ushirikiano kati ya walimu na wazazi. Kwa hiyo niwapongeze na washukuru wazazi sana kwa kuwalea vijana hawa vizuri na kuwasimamia mpaka wakaweza kufanya vizuri kama tunavyoona. Niwashukuru walimu kwa kazi kubwa wanayofanya. Sote tunatambua mazingira magumu yaliyoko katika taasisi zetu za kielimu, lakini hawakati tamaa, wanajituma, wanafanya kazi ya ziada na matokeo kwa kweli tunaanza kuyaona. Hongereni sana walimu. Nisiwasahau wadau wengine wote wa elimu. Wadau wa elimu ni muhimu sana kwetu kwa sababu tuna wafadhili wengi wanaotusaidia katika sekta ya elimu. Kwa hiyo nikiwataja mmoja mmoja nitawasahau wengine. Naomba watu wapokee shukrani zetu kwa umoja wao. Asanteni sana kwa kazi nzuri mnaofanya. Kipekee ni washukuru na niwapongeze wanafunzi wenyewe, maana wote niliowataja hawa ni sehemu moja. Sehemu ya pili ni mwanafunzi mwenyewe anavyoamua kujituma. Na kwa kweli kwa wingi wenu leo mlioko hapa, maana yake ni kwamba kwa kweli watu wameamua sasa kujituma, kusoma kwa bidii ili waweze kufanikiwa. Hongereni sana. Wasiwasi wangu ni mmoja tu, kwamba huenda hafla hizi zisiendelee kuwa Ikulu kwa sababu hapatotosha hapa. Itabidi sasa tuanze kuangalia uwanja wa Amani kule. Kila watu wakiongezeka, na hii ni mwanzo tu, na uhakika watu wataongezeka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ya hatua mbalimbali ambazo tumeanza kuchukua katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu. Sina mashaka kwamba tutafanya vizuri zaidi. Leo tuko hapa ikiwa ni zamu ya wanafunzi wa Unguja, baada ya kuwa tumekutana na wanafunzi wa Pemba na tumewapongeza kama ambavyo leo tunakupongezeni nyinyi. Kwa kweli hongereni sana, mmefanya kazi vizuri nzuri, na mimi ninafarijika kusikia kwamba Zanzibar sasa katika top 10 ya Tanzania na sisi tumeingia. Hongereni sana. Ndugu zangu, niseme kidogo tu juu ya uwekezaji ambayo serikali sasa imepanga kufanya. Kwa kweli tunataka maeneo yote ya uwekezaji kwenye elimu. Tunatambua Kwamba ukiwekeza leo kwenye elimu matokeo huyapati kesho. Itachukua muda, lakini hatimaye tutapata matokeo mazuri. Na ni muhimu kuwekeza kwenye elimu kwa sababu hakuna taifa lililoendelea ambalo watu wake hawana elimu ya kutosha. Kwa hivyo tunatambua katika sekta zote umuhimu lazima uwekwe kwenye elimu. Na ndio maana sasa hivi serikali imejipanga kuwekeza kwenye miundombinu, ujenzi wa skuli mbalimbali, skuli za ghorofa za msingi na za sekondari, lakini vile vile kujenga maabara, kujenga maktaba, kujenga vyuo vya walimu. Alimradi tutawekeza vya kutosha kwenye sekta ya elimu ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika ufaulu wa wanafunzi wetu. Vifaa, nimeona katika ziara yangu hii kwa kweli ujenzi umeshaanza na vifaa vimeanza kuagizwa, na kila skuli tuliokuwa tunaingia tunaona wamejipanga kwa maabara za sayansi, kuna maabara za kompyuta, kuna maktaba na kadhalika. Sina shaka kwamba mazingira mliosoma nyinyi, wenzenu wanaokuja watasoma katika mazingira mazuri zaidi. Na kwa maana hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wadau wetu akiwemo KOICA. Niliona maabara wanazojenga zile 10 zitatusaidia sana, hongereni sana. Kwa upande mwingine, walimu, mafunzo kwa walimu, lakini maslahi kwa walimu ni mambo muhimu sana ambayo tutayazingatia. Leo wanafunzi tunatakiwa kuwapongeza, na moja ya maeneo ambayo tunatakiwa kufanya kama tulivyofanya kule Pemba ni kutoa zawadi. Sasa Pemba tulisema, tulijicommit kwamba tutawapa laptop wanafunzi wote waliopata division 1 wa form 6 na wa form 4. Sasa wakati natoa ile ahadi sikujua kama huku kuna wengine wengi hivi. Lakini kwa sababu wanafunzi wa Pemba tumewapa ahadi ile, basi na Waunguja wote na kupeni ahadi ya laptop. Naibu waziri wa elimu alikuwa mjanja. Yeye anasema mpaka upate hii tatu. Lakini sisi tutawapa wote waliopata division 1. Hongereni sana. Ndugu zangu, nataka niwaombe sasa Wizara ya Elimu, wakati umefika wa kufanya mashindano. Tufanye mashindano kwa skuli, tufanye mashindano kiwilaya, tufanye mashindano kimkoa. Ninaambiwa sasa hivi kimkoa Kaskazini Pemba wako vizuri zaidi. Sina uhakika wa takwimu vizuri, lakini nadhani ushindani unaleta matokeo. Kwa hivyo tushindane. Tushindane hata zile debate za wanafunzi. Wenzetu skuli ya fedha walikuwa wanafanya mashindano, na nadhani ni vizuri na sisi tukaiga mifano ile kwa skuli zetu, watoto washindane ili tufanye vizuri zaidi. Ndugu zangu, kipekee nataka niwapongeze pia skuli binafsi. Wanafanya kazi nzuri, wanatusaidia. Mzigo wa kuwaelimisha watoto wote wa nchi hii, kama ingekuwa ni wa serikali peke yake, ungekuwa ni mzigo mkubwa sana. Lakini tuna skuli nyingi za binafsi ambazo zinafanya kazi nzuri, tunawapongeza, tunawaomba waendelee na juhudi hizo. Sasa nyinyi vijana nyote, kwa sababu mmepata Division 1, manake nyote mnastahili kwenda vyuo vikuu. Na serikali inachoweza kuahidi kwenu ni kwamba nyote mtapata mikopo ya elimu ya juu. Kwa hivyo tutajipanga vizuri zaidi kuiwezesha bodi ya mikopo iweze kutoa fedha, kwa sababu sasa hivi idadi yenu inakuwa kubwa, lazima bodi nayo tuiwezeshe vizuri zaidi. Tutafanya hivyo ili wote muweze kupata mikopo. Lakini kama nilivyosema kule Pemba, narudia kusema wale 30 top, the best 30, wale tutawapa scholarship.
Nipende kukukumbusheni tu kwamba sisi Zanzibar tuna bahati ya kwamba tunaweza kuomba bodi zote mbili za mikopo. Ombeni bodi ya mikopo ya Tanzania Bara ambayo ni ya Muungano, muombe na bodi ya mikopo ya Zanzibar. Popote utakapofanikiwa utaweza kupata elimu yako. Kwa hiyo hili msije mkajifunga kwamba tunaomba ya Zanzibar peke yake. Tuna share yetu kwenye bodi ya mikopo ya Jamhuri ya Muungano, kwa hivyo na huko nako muombe mikopo. Kwa kumalizia, baada ya kusema hayo, kidhati kabisa nipongeze juhudi ambazo zinaendelea kufanyika za kuweza kuongeza ufaulu hapa Zanzibar. Kwa kweli mkiwa mmesikiliza zile takwimu siku za nyuma, hali ilikuwa inatisha na hatuna njia nyingine zaidi ya kutafuta mabadiliko katika sekta ya elimu, kwa sababu kwa takwimu zile, yani unaona kabisa nchi itakosa wataalamu. Lazima tuhakikishe kwamba nchi inapata wataalamu. Na mimi nataka nikuahidini kwamba katika maeneo yote ya kipaumbele, maana serikali inakuwa na maeneo mengi ya kipaumbele, lakini kipekee tutaweka mkazo na bajeti kubwa katika sekta ya elimu. Nichukue fursa hii nikupongezeni tena, hongereni sana vijana nyote. Kwa bahati mbaya ile picha ya mmoja mmoja hatutoweza kuifanya leo, maana hiyo tukifanya tutahitaji siku mbili tuwe hapa hapa, lakini tutapiga kwa makundi ili sote tuweze kupata kumbukumbu. Baada ya kusema hayo, nikutakieni mafanikio katika elimu za juu katika vyuo vikuu. Tungependa nyote muweze kuelimika vizuri, mpate shahada zenu, mpate degree zenu na mrudi kutumikia nchi yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.